Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku
DC.
na Karima Story.
Ah, ni hatari sana. Kwamba
Naona Mwijaku kaamua kufanya promotion kabisa.
yani ni watu wawili tu ambao nimeona, unajua kuna wengine ambao pia watu wanafahamu ni timu Harmonize, lakini kwenye kipindi hiki nimeona kidogo wamesimama na nchi yao.
Nani?
Kuna watu ambao ni timu Harmonize yani kwenye peji zao za Instagram ukiona Kiswaga na post mara nyingi sana anamsifia Diamond, anamsifia Harmonize na Diamond anampondea, lakini kwenye swala hili wameweza kusimama na Diamond kwamba sio vizuri, sio vizuri.
Taja kwa majina.
Lakini Kalima Story yatawaribia.
Utaharibia ugali.
Lakini Kalima Story pamoja na Mwijaku wao hawajataka kuonyesha kupelekwa na wimbi la watu wengi. Kwa hiyo wanasimama wao kama wao, Mwijaku na Kalima Story, sisi tuko kwa Burna Boy. Kwa watu wanasema kwamba kwa Burna Boy akipata tuzo nyewe mtafaidika nini? Ni mbona mnafanya vitu vya ajabu? Lakini wenyewe wameshaamua kwamba sisi Burna Boy for life.
Mrisho Mpoto anasema endapo Burna Boy akichukua kura tuzo ya akichukua hiyo tuzo basi Mwijaku atamchukia maisha yake yote.
Tuzo hii. Kwamba taifa itakuchukia, yani maana yake nchi nzima, kwa sababu wewe ndio umefanya promo ya kumpromote Burna Boy aweze kuchukua tuzo.
Kwa maana yake
Kwa amesaliti nchi.
na huyu anachokimaanisha Mrisho Mpoto kwamba Burna Boy akichukua basi ni kutokana na nguvu ya Mwijaku.
Mwijaku pia atakuwa ni mmoja wa watu ambao kashawishi, hata kama maneno yake hafiki mbali, lakini kuchukua tu watu wataamini kwamba dua zake, maombi yake na nguvu zake zote kakatumia kumpromote Burna Boy. Kwa maana yake taifa kama taifa watakuwa wamesaliti nchi, na sheria ya kusaliti nchi sababu unajua kijeshi. Adhabu yake inapewa kijeshi.
Ni kuuawa.
Kwa hiyo unasaliti nchi.
Bwana, hebu tuangalie hapo video kwanza hapa ambayo inamuonesha Mwijaku akiwa na mpromoti Burna Boy.
We love Africa. Again, we love Africa. We vote for Burna Boy.
So kama ambavyo umetoka kutazama hapo video, Karima Story akasema kwamba da, kwa promo hii akia nani hatutoboi. Wanaompigia promo Burna Boy ni wachache lakini wanakera.
Mbona akasema naye hatutoboi, maana yake naye yumo.
Yaani Tanzania hatutoboi.
Hatutoboi, okay.
Wanaompigia promo Burna Boy ni wachache ila wanakera.
Ni wachache lakini hatari sana. Inaonekana wana nguvu sana.
Sasa kwamba yani akasema kwamba team Burna Boy tujuane hapa.
Mwijaku anasema anatoa pia mabinti hao. Okay.
Akasema kwamba nilichokiona hapo wadada hao wanafurahi kupata mwanadada mwenzao. Kwani wenzangu hamjaona hapo? Anasema waangalieni tu vizuri hawa wadada wanavyomshangilia mwanadada Mwijaku.
Timu Wasafi makasiriko.
Sasa kwamba Tanzania bila tuzo ya BET inawezekana.
Kwamba hata tusipoipata maisha yanaendelea.
Kwamba Tanzania bila tuzo ya BET inawezekana.
Inawezekana.
Umeingia sawa kwamba we love Africa, mpumbavu we Mwijaku. Kwa sasa kwamba hata sisi tuko upande wa Burna Boy. Kwa sasa kwamba tunaodhalilika ni sisi wenye akili timamu.
Matendo anafanya Mwijaku anaozalilika wale wenye akili timamu.
Lakini tunaodhalilika ni sisi.
Sawa sawa.
Ila kia nani, yani Watanzania wana vitu eti tunaodhalilika ni sisi wenye akili timamu.
Wana mambo. Wenye akili timamu. Yeye atachukua tu poa, lakini sisi tunaumia wenye akili timamu. Nyie ambao mna akili timamu.
Hivi jamaa kajifikiria nini?
Kwa maana yake anayofanya ni mtu ambaye ana
Unajua kwa msomo kikafikiria kwa makini, unaanza kujiuliza labda jamaa na mke wake, labda aga anatoa fact, ila anaona kwa nini Burna Boy anawazalilisha?
Ana
Kwa tunawadhalilika ni sisi wenye akili timamu.
si wenye akili timamu yani. Ise? Kwa hiyo yani kweli hii Mwijaku anatudhalilisha kwa maana yake nchi nzima.
Mwingine sasa kwamba hapana, zamani tulizoea kuchekeshwa na akina Senga, akina Bambi, akina Kingwendu. Kwamba leo kumetokea vichekesho mbalimbali kikiwemo pamoja na hiki cha chawa Mwijaku.
Kwa maana yake naye ni mchekeshaji.
Nani mchekeshaji?
Okay.
Sasa kwamba mbona kuzalilika huku? Kwa sasa kwamba kwa kweli hivi ni vichekesho. Kwa sasa kwamba tena mchana kweupe tumezalilika watu wenye akili zetu timamu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba na wanaompigia promo Diamond ni wengi ila ni kinafiki sana.
Kwamba
Kwamba wanaompigia promo Burnaboy ni wachache ila wanakera, na wanaompigia promo Diamond ni wengi ila ni kinafiki.
Okay. Wengi ila kinafiki. Hiyo sometimes ni point kabisa.
Wale wasanii wale sasa sisi waamini amini.
Unajua mtu anaweza kama tu kuposti, acha tu niposti kama kujitoa kwa sababu mwamba tumefanya moja mbili, au acha tu niposti nini, vitu kama vile, yani kujikama vile mtu anajitoa kwamba ni posti. Sasa ilikuwa nikiposti hapo nikiwa ni acha ni posti mwanangu mwamba ajue kwamba tuko pamoja.
Tuko pamoja. Ipo siku
Niliona kina Sheta Zedoni aliweza kumposti, Diamond pia akaja comment pale, vitu kama vile kwa
sasa kwamba jamaa anakera kama Manara, kwa sababu kwamba hivi mfano ndo Burnaboy kaiona hii, atatuchukuliaje sisi wa Tanzania kwa ujumla? Tutaonekana vipi? Yaani kwa kifupi sisi ni wakina nani?
Nchi hii mtu amefikiria mbali sana.
Ila kweli eti
Na hii unajua kama mfano imeshafika Instagram, manake Burnaboy ana asilimia kama 80 ya kuipata. Hii issue usimchukua tu na kumtagi.
ya peji za umbea kule Nigeria watachukua wataposti.
Watu mapema sana yani, na kashangaa na Mwijaku ndo akatoboa kwenye maisha yake hivi hivi. Sure, mimi nawaambia, yani kama ukashangaa Mwijaku anaitwa kama kuna mtu ambaye Tanzania
Amepigana.
kapigana juu chini kukupromote wewe mpaka video yake ni hapa hivi na interview tofauti tofauti anafanya. Unashangaa na
Alafu pia unaweza kukuta Mwijaku hadi sasa hivi anapiga mdogo mdogo.
unashangaa sasa hivi, unashangaa mtu anatumia bonge la ndinga kali kinyama, unashangaa Mwijaku alikuwa anampromote na ataongea maneno mpaka mwisho mpaka kwa itamtoka. Sasa hivi msikie tu watu wanaongea ongea kwamba sasa namtia Mwijaku na nili kama kabisa, mimi nawaambia kama utani.
Mwijaku anaweza akatoboka kusaliti nchi yake.
Hivyo tu mapema sana. Yaani mtu anashangaa tu anatoboa, anakuwa hata anafanya kazi kwenye ofisi za Burnaboy kule Nigeria. Mshangaa na ataongea, atatukana mno. Atatukana yani vizazi vyote. Tanzania ataitukana sana.
Sasa kwamba najiuliza pia, ila Mwijaku ni kiboko ya Diamond Platnumz. Kwa sasa kwamba mshamba wewe. Wewe mwingine anasema kwamba hii inanipa picha kuwa Diamond ni mkubwa kuliko Nigeria, maana anachukua tuzo kutokana na madongo anayorushiwa na wapinga uzalendo, kwamba na wapinga maendeleo ya Tanzania mbele ya waliompigia, kwamba mbele ya waliompigia huyo mnaija wao
Kwamba anachukua tuzo mbele ya watu wote ambao wamempinga alafu
na kumpiga madongo. Sasa kwamba huyo Mwijaku bado hajajua ule usemi wa kuna leo na kesho, huo una maana gani? Acha kimkute kitu.
mwisho wa siku kipi kitakachomtokea? Yeye anaamini
Na ule usemi ukifikiria mbali kidogo unaweza ukaishi
kwa kuhofu sana vitu na kuna kesho.
kwa kuhofu kwamba kuna leo.
Huwezi jua kesho Diamond atakuwa ni nani, halafu unasha kuongea hiki au Diamond hata wewe maisha yako ipo siku utambia iweze kufanya hiki na hiki, itakuwa upitie kwa Diamond kwanza ndugu yangu. Kwa hiyo bila yule ndo kila kitu ndugu yangu, nenda tu. Sasa hiyo kesho sasa ndio hiyo aga tuijue watu wengi. Mtu anaweza kumchukulia poa, kumbe kesho ni mtu mwingine kabisa.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.